Ah, kaka. Tuombe.
Tuombe.
Utubariki Mungu wetu, sina chakula chetu tupate nguvu za kutumikia vema. Amen.
Nyama hiyo. Mpe yuko, mpe yuko. Mpe yuko. Da.
Ha! Kumbe nilishachelewa. Bwana nini?
Umetoka wapi?
Eh?
Umetoka wapi?
Si nimetoka tu mara moja chooni, nilikwambia kwamba nisubirie.
Umenawa?
Sasa ngoja ninayo basi. Sasa
Nusa, nusa.
Kwani mnatumia mkono huu jamani? Sasa uniache mkono wangu sasa. Sasa uniache mkono wangu. Mungu kakuumba wewe, niachie mkono wangu. Ona sasa namna sasa. Kwa hiyo wenyewe mmefurahi wenyewe.
Wa mwisho ndo anatoa vyombo.
Acha.
Siku zote tunasema ukienda chooni, ukishamaliza mambo yako, nawa mkono safi kwa sabuni.
Nenda zako huko.
Na leo nimefanya hivyo makusudi kukukomesha.
Toka hapa.
Hamna hata maji.
Yaani nimefanya makusudi kukukomesha.
Kaka, namwachia.
Alikamatwa na kituo gani cha polisi?
Tusiangaliane ndani zenu, tusiangaliane hapa.
Na maana ukitoka kule, ukishanawa, chukua ule mkono wako ule ujisafishie ule, usogeze maeneo haya. Ukiona pua iko salama, jua na wewe mkono wako uko salama. Lakini ukiona mkono uko salama, jua kama na mkono wako bado sio salama. Rudi nawa tena mkono wako safi kwa maji na sabuni. Swafi. Swafi. Kwa sababu hizi kucha hizi zinafanya yani uchafu ubaki baki humu. Sasa unapokuja hapa kula tutaambukizana magonjwa.
Sasa ungeniambia, wewe ungeniambia pale pale kwamba bwana, mimi si nilisema kwanza, nilitoa taarifa nisubirini. Mimi nakuja sasa hivi naenda hapo mara moja. Sasa kwa nini mama wangu mnisubirie sasa?
Alafu chengine wa mwisho anatoa vyombo.
Nenda zako huko.
Toa vyombo.
Nenda wapi wakati?
Tena msinichanganye, nitawamwageni maji.
Toa vyombo.
Nitawamwageni maji hapa.
Chafu tu.
Mchofanya hata sio kizuri sasa. Mimi si niliaga kabisa hapa. Haya, fanyeni mnavyoweza, endeleeni.